Wasalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuumbwa, ambaye hagawanyiki. Ni Roho wa kwanza Mtakatifu kuwepo, na uwepo wake ndio uliosababisha yote mazuri kuwepo. Natangaza mazuri na kemea mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nuru, ni mfalme wa nuru katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji David Njoya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na leo kama kawaida tuko hapa ili tujifunze Biblia. Na leo mafunzo yetu ya Biblia tunajifunza kuhusu maombi. Nasi tutaulizana maombi ni nini? Maombi ni njia ya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu, ikihusisha kuzungumza, kusikiliza na kueleza haja za moyo. Kwa hivyo maombi ni njia ya kuongea na Mungu. Wakati unaomba huwa unaongea na Mungu, mkizungumza na yeye na wewe unasikiliza. Juu hata Mungu hunena, na Mungu hunena kwa njia mingi, sio lazima anene kwa sauti. Hata hunena kwa moyo wa mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Unaweza kuwa na mawazo na hiyo mawazo iwe imetokana na Mungu, ni Mungu ameiweka ndani yako, kama uko na Roho wa Mungu. Ndio maana unaona wakati Yuda ama Judas Iskariota walipokuwa katika ile chakula ya mwisho na Yesu Kristo, Yesu alipomega ile mkate akampea, Biblia inasemaga naye Setani akamuingia. Setani hakuonekana akiingia, lakini ile mawazo iliingia Judas wakati ule ni mawazo yenye ilitoka kwa Setani. Na hivyo Biblia inasemaga Setani akamuingia. Naye Mungu naye hunena na sisi kwa njia tofauti tofauti. Unaweza fikiria udhani ni mafikirio yako, lakini ni Mungu akiwa ndani yako. Hapa sio kwa watu wote, ni wale walio na Roho Mtakatifu ndani yao. Kama huna Roho Mtakatifu hakuna vile Mungu ataongea kupitia ndani yako. Yule ataongea kupitia ndani yako ni yule aliye ndani yako. Na kama huna Roho Mtakatifu uko na Ibilisi. Sasa tuulizane, maombi ni nini kulingana na Biblia? Kulingana na Biblia, maombi ni mawasiliano ya moja kwa moja na ya moyo na Mungu, ambayo yanajumuisha kumsifu, kumshukuru, kukiri dhambi na kuomba mahitaji. Lakini watu wengi wakifika kwa maombi huwa tu wanasahau mambo mingi. Wanasahau kusifu Mungu kwa ile matendo amewatendea. Wanasahau kumshukuru kwa ile mapito amewapitishia. Wanasahau kukiri dhambi. Wao watu wengi huomba tu mahitaji. Lakini tumeona kulingana na Biblia, maombi ni njia ya moja kuongea na moja kwa moja na Mungu, ambayo yanajumuisha kumsifu. Unafaa umsifu, unafaa umshukuru, unafaa ukiri dhambi, alafu uombe mahitaji. Lakini watu wengi hukimbia tu kwa mahitaji, anasahau ile dhambi ametenda siku hiyo, hata kwa kufikiria ama kuwaza, hata kuongea. Unaweza ongea mambo yenye haitamfurahisha Mungu. Hizo zote ni dhambi, na unafaa kwanza ukiri. Unafaa umsifu Mungu na unafaa umshukuru. Hata kuamuka leo, ni wengi hawakuamuka. Ujue hiyo ni neema ya Mungu amekufikishia, umshukuru kwa hiyo, umsifu sababu na yeye anapenda kusifiwa. Sasa wacha tuangalie sehemu za maombi kulingana na Biblia.
Sehemu ya kwanza ni kumsifu Mungu. Unafaa umsifu Mungu. Utaona katika Zaburi 63:3, nayo inasema hivi: fadhili zako ni bora kuliko maisha, nami nitakusifu kwa mdomo wangu. Huyo ni mwandishi wa Zaburi akiwa katika roho. Anasema fadhili ni za Mungu, fadhili za Mungu ni bora kuliko maisha. Naye anasema atamsifu kwa mdomo wake. Waibrania 13:15 nayo inasema, basi kwa njia ya Yesu tuendelee kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, yaani matunda ya midomo ya watu wanaokiri jina lake. Kwa hivyo tunafaa tuendelee kumsifu Mungu kwa dhabihu ya sifa, yaani matunda ya midomo ya watu wanaokiri jina lake. Kwa hivyo midomo yetu inafaa izae matunda ya kumsifu Mungu. Hiyo nayo ni dhabihu. Dhabihu sio ya kuchinja. Yesu Kristo alichinjwa akawa kondoo wa mwisho wa Mungu. Kwa hivyo wale wanachinjaga mbuzi makanisani wakidanganya watu ni Mungu wanachinjia. Nyinyi mnafaa msome Biblia mara ingine na muelewe. Naona kunanyesha. Sehemu ya pili ya maombi ni kukiri dhambi. Tusome Zaburi 51:1-2. Inasema hivi: nihurumie ee Mungu kadiri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadiri ya wingi wa huruma yako. Mwandishi wa Zaburi hapo naye anaambia Mungu afutilie mbali makosa yake kadiri ya wingi wa huruma zake, sababu Mungu naye ni mwenye huruma, na tukiomba atuondolee dhambi ama makosa yetu, kweli huwa anayavuta. Mstari wa pili inasema, uniose kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Kwa hivyo sehemu ya pili ya maombi ni kukiri dhambi. Ya kwanza ilikuwa kumsifu Mungu. Kwa hivyo ukiomba kuanzia leo, anza na kumsifu Mungu, halafu ukiri dhambi. Tusome Yohana wa kwanza 1-9, nayo inasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na atatusamehe dhambi zetu na kututakaza na uovu wote. Kwa hivyo bora tuamini sisi ni wenye dhambi. Sio ukiambiwa umefanya kitu unasema ni uongo, nimewekelewa kama wachawi hodari mahali fulani. Wewe unasema tu hivyo mbele ya watu na unajua ni ukweli. Unafaa kwanza, ukiungama dhambi ni kukubali uko na dhambi. Na wewe ukiamini na ukubali wewe uko na dhambi, ile umetenda ni wewe unajuanga. Nayo Biblia inatuambia katika Yohana wa kwanza 1:9, yeye ni mwaminifu na wa haki na atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Sehemu ya tatu ya maombi ni kuomba hitaji. Wafilipi 4:6-7, nayo inasema hivi: msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo Biblia inatuambia tunafaa kuomba na kusihi, tumsihi Mungu na tumsihi tukiwa pamoja na kushukuru, na haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hivyo acha kusemaga si Mungu anajua, mwambie. Kutamka ni kitu ya maana. Sisi tuliumbwa tukifanana na Mungu, na Mungu akiumba hii dunia alikuwa anatamuka. Ndio Mungu anapenda sana mtu mwenye anatamuka. Tamuka, mwambie hitaji yako, mwambie shida yako, acha kusema si anaona. Tamuka. Ndio maana Yesu alipokuta ile mahubiri tulihubiri Sunday, alipokuta yule Mlemavu mwenye alikuwa katika lile bwawa alikuwa anaona ni mlemavu na alikuwa anajua hapo watu wamekaa wale wenye maugonjwa, ili maji yakichemka waingie kwenye bwawa wapone. Lakini Yesu alimuuliza, unataka kuponywa? Mbona amuulize hivyo? Ndio atamuke aseme ndio nataka. Yeye alikuwa tu anataka sauti. Na wewe tamuka, ambia Mungu shida zako. Wafilipi 6:7 inasema, nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mkitamuka na kumwambia mashida zenu na mahitaji yenu, amani yake yenye imepita fahamu zote italinda mioyo yenu na hizo shida zenu zitaisha na nia zenu katika Kristo. Marko 11:24 inasema hivi: kwa hiyo nawaambieni, lolote mnaloomba katika sala, aminini kwamba mmekwisha kulipokea nanyi mtapewa. Nawe ukiomba, amini tayari uko nayo. Kama vile unaweza kuwa na njaa na unapika chakula hapo, chakula iko kwa jiko. Hata ukiwa na njaa unakuwa umejua tayari chakula niko nayo. Kwa hivyo unaona ni kama tayari nimekula. Naye Mungu anataka tukimuomba tuone hivyo. Ona hicho umemuomba ni kama uko nacho hivi. Saa hiyo uko nacho. Amini umekipata. Na ukiamini hivyo, sababu nayo imani ni kitu muhimu sana katika maisha ya kiroho. Ukiomba jambo sasa, wacha kuona kama huna. Anza kuona kama umelipata. Hata unavaa sasa, juu tunaenda hapo sehemu hiyo ingine ya maombi ya kushukuru. Sasa unafaa kushukuru Mungu sababu amekupea hiyo kitu ulikuwa unataka, hiyo umemuomba. Sasa ukimalizia maombi mshukuru. Mwambie Mungu, nilikuwa nakuomba hivi, nilikuwa nakuomba, nilikuwa mgonjwa, asante umeniponya. Hata kama saa hiyo bado ni kichwa inakuuma, mwambie asante umeniponya. Juu tumeambiwa tuamini kile tumeomba tuko nacho. Hiyo ni Marko 11:24. Wacha nisome tena. Kwa hiyo nawaambieni, lolote mnaloomba katika sala, aminini kwamba mmekwisha kulipokea nanyi mtapewa. Mara mingi tunakosa kupewa sababu ya kutoamini. Unaomba kitu alafu sasa unaanza kufikiria kitakuja kikiwa kimepitia njia gani. Unasahau ni Mungu umeomba na ndiye muweza wa yote. Wacha kuangalia njia yenye kitapitia. Wacha kujua, wewe jua ni Mungu umeomba na ni muweza wa yote. Sasa mshukuru. Sehemu hiyo ingine ya maombi ya nne ni kumshukuru Mungu. Sasa hapa ukimshukuru, mshukuru hata na ile mambo umemuomba, hata kama kabla hujalipata. Shukuru, mwambie asante Mungu, nimekuomba kitu fulani na ushanipea. Wacha tusome Zaburi 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unafaa kumshukuru Mungu na umshukuru hata kwa zile vitu umemuomba. Na umemuomba tu kwa hiyo maombi hujamalizia. Ukimalizia mshukuru, mwambie asante, umenipea chenye nimekuomba Mungu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mzuri. Tusome Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18 inasema hivi: furahini wakati wote, ombeni pasipo kukoma, shukuruni katika kila hali, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu mkiwa ndani ya Kristo. Hata ukiwa katika kwenye shida, mshukuru Mungu, mwambie anajua haya yote, mwambie anafanya hayo ili ajitukuze. Acha kunungunika. Unajua watu wengi kila wakati huwa wananungunika. Mungu, mimi na vile nimekutumikia. Huoni mimi niliambia watu ni wachawi na badala wao wafukuzwe kanisani, mimi ndio napangiwa vile nitafukuzwa, na mimi ndio niko na ukweli. Lakini usiwezi nungunika ati niambie Mungu, unakubali. Hiyo inakuwa mapenzi ya Mungu. Anakutenganisha na watu kama hao juu wamekataa kumwamini. Na hamwezi hudumu na watu kama hao wenye hawaamini Mungu, wanaamini akili zao. Sasa hakuna vile ningenungunika. Na mimi najua mimi ndiye niko na ukweli. Juu sio wachawi, nimeambiwa na mtu ni wachawi, ni mimi wamejaribu kuroga. Kwa hivyo hiyo sio kitu ya kutafutilia ama kubahatisha.
Ni kitu najua 100% huyu na huyu na huyu ni wachawi juu mimi kule wanarogaga sijui, lakini mimi wamejaribu kuniroga. Lakini niliposema hivyo mimi ndio napangiwa, hata usimpee mahubiri kwanza sasa. Sasa huyo mchawi ndiye sasa anaambiwa ni yeye atakuwa anapangia watu ni nani atahubiri. Na mimi hakuna vile ningekubali ati nimuulize nitahubiri nini. Juu najua yeye ni wakala wa setani na siwezi inamia wakala wa setani nikiwa wa Mungu. Kwa hivyo hakuna vile ningegojea ati kuna siku nitamuuliza mimi nitahubiri siku gani. Nikagojea wasugukane wote, nikajua kumbe mlinichorea. Sasa hapo ndio niliamua kutoka huko, sababu sikuzaliwa huko. Na ndio unaona bado mimi nahubiri Injili. Sababu naye setani hafai ati afanye jambo na wewe ukatae kufanya kile ulikuwa unafanya. Ndio maana huwa nahubiri kila Jumapili. Penye ningekuwa nafanya hata kama ningekuwa kanisani. Sehemu hiyo ingine ya tano ya maombi ni kuomba kwa ajili ya wengine. Watu wengi huwa hawakumbuki watu wengine. Wao wanaona tu mahitaji yao. Wao wanajililia tu wao wenyewe. Wanasahau bado kuna watu wengine hata hawajui kuomba. Kuna wengine hata hawajui huyu Mungu. Ombea hao watu ili nao wamjue. Kuna wengine wamepotelea kwa dhambi, hata wao wakumbuke katika maombi. Tusome Timotheo wa kwanza 2:1 na 2 inasema, kwanza kabisa na wasihi muombe dua, msali na kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote. Hapa ni hata maadui wako. Hata wale unajua ni maadui wako wa dhati. Biblia inasema uwaombee. Juu kweli ni kufungwa wamefungwa na minyororo ya setani. Kwa hivyo hata wao wakumbuke. Timotheo wa kwanza 2:2 nayo inasema, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tupate kuishi maisha ya utulivu na amani pamoja na uchaji wa Mungu na mwenendo mwema. Tunafaa, Biblia inatuambia tuombee hata wale wenye kwenye uongozi, walio kwenye uongozi, hata kama huwapendi, hata kama sio wa mlengo wako, hata kama wanafanya mambo yenye haikufurahishi, waombee ili tupate kuishi maisha ya utulivu. Ukiwaombea hata kama walikuwa watu wabaya, Mungu atawafanya watulie, na kama wangeleta vita hawataileta, na wewe utaishi maisha yenye utulivu na amani. Mathayo 5:44 mpaka 45 nayo inasema hivi, lakini mimi nawaambieni, wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu nyinyi. Mungu ni wa maajabu. Mtu mwenye anakudhulumu anakuambia umuombee, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa maana yeye huwaangazia jua lake watu wabaya na wema, na kuwanyeshea mvua watu wanyofu na waovu. Huyo ndiye Mungu. Utashangaa sana hata yule mtu aliua mtu jana, hii mvua inanyesha bado inanyesha kwa shamba lake, na anaweza vuna zaidi hata labda kuliko mtu mzuri kama alikuwa amelima vizuri na kupanda na kuweka mbolea. Huyo ni Mungu. Naye anasema na sisi tunafaa kukaa kama yeye, hanaga ubaguzi. Utakuta huyo mtu muovu bado mbuzi yake inazaa mapacha. Huyo mtu muovu bado utamuona amenunua gari mpya, na labda yule ako kwa Mungu hana. Huyo ni Mungu, bado anawabariki tu hata kama ni waovu. Naye anasema ili tukae kama yeye, na yeye ndiye baba wetu. Tunafaa tuombee wale wanaotudhulumu na wale wanaotufanyia mambo mabaya. Nayo mafunzo yetu ya Biblia ya siku ya leo imefika hapo. Mubarikiwe na Mungu awatendee mema, awainue na awabariki. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wetu, wewe ndiye Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ulisema hilo ndilo jina lile utakuwa unajulikana nalo dunia yote. Nasi ni wewe tunayeamini, hatuna Mungu mwingine ila wewe. Tumekuja hapa tukikushukuru